Ulikuwa mchezo mzuri, mchezo ambao ulikuwa ni mchezo wa kasi, mchezo wa kimaamuzi, kwa sababu ukimess up kwenye mechi kama leo, baada yake unakuwa na position ambayo ni worst position, maana yake position mbaya zaidi ukilinganisha kwamba tunakwenda kumaliza ligi, kumaliza msimu. Kila mechi ni fainali kwa Simba, na wao uongozi wa klabu ya Simba umefanya maamuzi mazuri ya kumkabidhi kijiti kocha Juma Ramadhani Mgunda Pep Guardiola Mnene, ambaye amekuwa akiamini kwa vijana, kocha ambaye amekuwa kila kijana na yeye kwake ni mali na amekuwa akimthamini kwa thamani ile ile kwa mchezaji mwingine. Amekuwa akitoa nafasi kwa Edwin Charles Balua, mechi yake ya kwanza umeona dhidi ya Namungo kascore bonge moja ya goli. Leo tena Edwin Charles Balua anatu prove wrong kwamba why nilikuwa nakaa nje. Yaani hatuulize maswali mengi jukwani. Unaelewa vizuri? Yes, umeona goli la pili ambalo limetuhakikishia ushindi kwa sababu goli moja obviously alikupa ushindi kwa asilimia 100. Lakini goli lake alilofunga Edwin Charles Balua, goli gumu ambalo alikuwa kwenye wide space ambayo obvious goli lilikuwa limepunguzwa, limekuwa narrowing kwenye nyuzi karibia 25. Unaelewa vizuri? Lakini yeye akaweza kufunga goli gumu katika mazingira kama yale. Wow, mchezaji mzuri ambaye ana kila kitu, ni full package kuanzia body fitness, ukizungumzia footwork, lakini ukizungumzia namna ambavyo anajua ku overlap, kuchezea mpira, receiving balls, touching balls, hata kudribble ni mzuri sana Edwin Charles Balua. Kupiga chenga pia against one, one against one ni mzuri, lakini namna ambavyo ana interact au ana engage moja kwa moja kwenye one third ya uwanja kufanya mashambulizi, very fantastic. Edwin Charles Balua anaendelea kunikosha moyo wangu, na wao anaanza kutuambia, anaanza kutuuliza kwa nini Benchika alikuwa anamweka nje. Unaona vizuri?
Mbona kama uaminiki huko?
Sasa ambao wanaamini sio ambao hawajui mpira. Mimi najua mpira, football. Mimi nazungumzia football, football tactics and technique. Mimi hapa masuala ya phase, build up, progression, concentration utazungumza hapa kwangu mimi.
Tuendelee.
Masuala ya zone marking, masuala ya 14 zone utayapata kutoka kwa Dr. Mohamed Hamis, sio mtu mwingine. Unaona? Kwa hiyo ukiangalia leo ambapo tumecheza vizuri, leo tena tunacheza mechi ambayo mastaa zaidi ya 7 wako nje. Lakini kikosi cha kawaida mwalimu amekiamini kina Chasambi, kina Ladack Chasambi, namna ambavyo wanacheza.
Ndio. Unapewa maokoto.
Chasambi anakimbia sana. Chasambi anakimbia sana kwa sababu ya umri. Unajua mpira ukiwa na umri mdogo unakuofa vitu vingi sana kwa wakati mmoja. Kwanza maamuzi tunasema ni brain reaction fastness inakuwa ya hali ya juu sana. Lakini the right decision, maamuzi ya haraka na sahihi kwa wakati sahihi. Edwin Ladack Chasambi ana kila kitu. Chasambi unaona jinsi anavyofanya dribbling. Anaingia ndani na akikimbia hakimbii kulikimbia goli, analifuata goli, anatumia inner half space, kitaalamu hiyo inner half space kuzalisha mashambulizi ambayo obviously leo kama Fred Michael Kouablan angekuwa kwenye concentration ya hali ya juu leo alikuwa anapata goli nyingi sana kwenye mchezo wa leo. Lakini angalia namna ambavyo anamwamini Iza Patrick Mwenda kwenye eneo lake, anamkumbusha kucheza peke yake, asimtegemee winga wa juu kuja kumzibia kwenye mashimo, kuja kumzibia kwenye natural position. Fantastic. Angalia Mkanuti katoka kwenye majeraha. Wow, fantastic. Namna ambavyo alikuwa anavaisha vikoi watu leo kama vile tuko visiwa vya karafuu pale Pemba, anakuvia kanzu, anakuvua kanzu, anakuvua, atembea na mpira na mali. Amecheza leo kama playmaker, kiungo namba 10 juu ya viungo wawili kwa double pivot, manake Fabrice wa Mangoma pamoja na Mzamiru Yassin. Very compactness kwa eneo la katikati, na ikampa shida na Jim. Bonge moja ya kiungo yule wa Tabora amevaa namba 8, kama ulimuona ni kiungo mzuri sana.
Nilikuwa nataka kuuliza, umemuona kiungo namba 8 wa Tabora?
Yule anafaa kucheza Simba yule. Kiungo mali ya boli.
Mchukueni. Mm.
Mali ya boli yule kiungo anajua. Ukiangalia namna ambavyo alivyokuwa anapotezwa na Mzamiru Yassin pamoja na Fabrice wa Mangoma, lakini akaona hapa katikati kupesha kwa pagumu, maana yake kuna ile complex block. Nifanyaje? Akaanza kutengeneza tunasema ni wide space kwa maeneo ya pembeni. Unatoka kwenye eneo la kiungo chako halisi, unachezea kwenye eneo la pembeni la kushoto au la kulia. Na wao akawa succeeded, akafanikiwa ku interlink team, maana yake kucheza timu ya nyuma na timu ya mbele, huku akishirikiana na jamaa mmoja kwa ana kipara kama Athman Idi Chuji, anaitwa Milando, kama mcheki.
Ndio. Ndio.
Very compact.
Nimemuona.
Nimependa sana namna ambavyo alikuwa anafanya transition kwenye eneo katikati. Yule kiungo Najim kacheza vizuri sana na umeona namna ambavyo alikuwa na maamuzi sahihi, aka attempt katikati ya wachezaji watatu mpaka wanne. Bahati mbaya alikuwa goli, lakini kiungo mzuri ambaye anaweza kucheza Kariakoo, Simba na Yanga pote zakacheza. Kwa hiyo nisema leo timu imecheza vizuri hasa kwenye eneo la kiungo, lakini pia ukizungumzia Mohamed Hussein Zimbwe Junior kacheza vizuri kama kawaida, lakini kuna boko moja ameitoa ambalo obvious tulikuwa tufungwe goli ambalo ndio hilo ambalo lilitokea. Lakini nizungumzie kuhusiana na Fabrice Mangoma, ameendelea kuwa master pass.
Leo kapiga pasi 75 complete pass, zile accuracy kama mlizisoma. Lakini incomplete pass kwa pass 16 tu, na ball blocks kafanya zaidi ya 7 kwa eneo katikati. Lakini mzungumzia Ayubu Lakred, clean sheet yake nyingine hii kapata. Anaendelea kuwa ni goalkeeper kutumainiwa katika milingoti mitatu ndani ya klabu ya Simba. Na namuona mbali sana. Na ilikuwa wanamtaka Farabati pamoja na Wydad Casablanca, ilikuja email, lakini nasema hauzwi. Na nitamwambia bosi kutoka hapa, bosi Ayubu Lakred is not for sale, yani hauzwi. Akae hapo atusaidie ili wale wengine wanaojivunja waendelee kujivunja, yeye ana mapenzi mema na klabu aendelee kupigania klabu kila mchezo, yeye anatoa clean sheet. Kuna watu kazi yao kujivunja, wao waendelee kujivunja. Sisi tunaenda na wale ambao wapo tayari kufia timu mpaka mwisho, unaelewa? Kwa hiyo leo tunafurahi tumefanikiwa kufikisha alama 50 na ngapi? 53, nyuma ya nani? Nyuma ya Azam ambaye ana 54. Leo kafunga tena 57. Si ndio? Kafunga na 57. Maana yake tukishinda mchezo wetu yote, mchezo wetu wa tarehe 9 dhidi ya Azam, tutakuwa tumemzidi alama moja, si ndio? Yes, ni mchezo mgumu ambao unafuata tarehe 9 utakuwa Benjamin Mkapa kama sijakosea, maana wanafanya uwezekano. Mchezo ambao utaamua nani.